Miongoni mwa stori nyingine kubwa ambayo ilianza kutrend mwanzoni mwa mwezi wa sita mpaka mwishoni kidogo mwa mwaka huu ilikuwa ni story ya Hamorapa na mwanadada anafahamika kama Hadija Ziota, ambayo Hadija Ziota alikuwa anataka kufanya mziki, lakini pia alikuja Dar es Salaam akasema ametoka Mwanza kwa nia ya kufunga ndoa na Hamorapa.
Mm. Mm. Yeah. Yeah. Mm. Mm. Ka yeah.
Alitangaza kwamba alikuwa na ujauzito wa Hamorapa, sijui ukatoka au akautoa.
Ndio. Eh.
Alitangaza kwamba alishawahi kulala na Hamorapa na alikuja hapa kwenye Friday Night Live.
Eh, oh, mara sijui kashamjengea hata nyumba, yani vitu vingi.
Akasema na Hamorapa na makovu huku nyuma, sijui, so ni ushahidi wake.
Eh, yeah, man.
Alithubutu kusema kwamba amemjengea mama yake Hamorapa nyumba, kitu ambacho kilimkera sana Hamorapa na familia yake, kwa sababu ukiangalia wazazi wako nyumbani wametulia kwenye nyumba yao, alafu wanasikia kuna mdada mjini anasema kwamba wamejengewa nyumba.
Nyumba. Ah, eh. Mm. Mm. Afu kasema kajenga. Eh. Au akaisema au kuna wazazi wako wengine umewapa bana mjengee udada ndo kawajengea. Eh, eh.
So yeah, basically ni story ambayo haikumfurahisha kabisa Hamorapa.
Mm. Yeah.
Alikuja mwisho siku kwenye Friday Night Live akaikana hiyo story. So stay tuned for that.
Mm.
At the same time na story zingine kama Fid Q hivi bado sijamalizana naye pia.
Mm.
Miongoni mwa story nyingine ambayo ilikuwa ni kubwa mwaka huu, kama utapata nafasi ya kuitazama, nitazungumza leo na Chidi Benz.
Yeah.
Nimemaliza mwaka na Chidi Benz kwa sababu ya impact kubwa ambayo amekuwa nayo mwishoni mwa mwaka 2018 kwa shows tofauti ambazo ameonekana akiziperform na anapopokelewa kwenye stage, interviews tofauti na vitu ambavyo vina make sense ambavyo amekuwa akizungumza kwenye interviews tofauti.
Yeah. Mm. Mm.
Chidi Benz is ready to make it big kwenye Bongo Flava, kwenye hip hop 2019. So nitazungumza naye basically kuhusiana na mambo yote hayo baadaye baadaye kidogo. Hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV. Be free kucheza tatu mzuka kupitia Vodacom, Airtel na Tigo muda huu. Kama unatumia Vodacom unachagua kulipa kupitia M-Pesa, Airtel na Tigo unachagua kulipa, unaweka namba ya kampuni ambayo ni 555111. Baada ya hapo unakwenda kuchagua namba zako tatu za bahati kifuatiwa na kituo ambacho ni EATV, so ni 446 then EATV. Baada ya hapo unaweka kiasi cha pesa tatu mzuka, unamaliza mwaka 2018 ukiwa na pesa mfukoni.
Ukiwa milionea.
Yes.
Mm.
Hamorapa na Khadija Ziota miongoni mwa kiki ambayo kusema kweli ilienda kushoto sana mwaka 2018.
Mm. Mm.
Tunaye kwenye Friday Night Live.
Yeah. Nitoe.
Shoto hapo. Wapi mguse?
Wapi? Sasa ngoja Sam, samani.
Gusa.
Twende hapa siwezi.
Unajua nimemuonyesha sehemu ya siri na anakugusa sehemu ambayo ni ya siri.
Ye kasema mguni.
Kwa hiyo anapajua yeye tu. Ni sana mimi nikwambie relax.
Sam, wewe ni mwanaume mwenzangu.
Ni sana mimi nikwambie sehemu ambayo umeshawahi kuwa na mwanamke ukamwona akiwa relax, akiwa mtupu, relax.
Twende toilet. Ah, twende toilet. Wewe si mwanaume mwenzangu hapa kwenye TV nini na nini kwa sio poa.
Relax, nielewe please. Naomba relax nielewe. Sawa. Bill Sepenga, ushanaelewa, aishai kuvamiwa siku moja na majambazi wakampora wallet nini, akachanwa hapa kwenye mfuko wake, umeshanaelewa, wa kushoto, wakamchana na kisu.
Eh, baba. Yeah, man. Yeah, man. Yeah, man. Yeah.
Hii alama huwezi kuiona unless ame nini?
Eh.
Amevua nguo yuko mtupu. Kwa hiyo nikimuuliza mwanamke yote niambie alama ambayo unadhani hamna mtu anaijua ya Bill Sepenga, atakuonyesha alama ya kisu aliyochanwa nani?
Eh. Yeah.
Bill Sepenga, na labda daktari aliyemshona.
Yeah.
Kwa hiyo nilivyomuuliza binti huyu kuhusu alama yako popote kwenye mwili wako, akakuonyesha kwenye hiyo sehemu hapo nyuma ya siri, kwenye mkaruzo hapa nyuma chini ya makalio.
Eh, kwa sababu wewe ulikuhadisia. Ndio.
Huna haja kunyonyesha hiyo sehemu, ila yeye anaamini kwamba anakujua.
Hapana, unajua ngoja nikwambie vitu vingine hivi hakuna.
Ipo au haipo? Hakuna.
Mimi yeah, mimi katika mwili wangu hakuna hiyo alama au sio?
Okay, unaendelea kusema? Endelea.
Wala sina hilo hata kovu. Umeelewa? Na wani kama mkibisha, wewe tukitoka hapa twende nani afu uje uthibitisha hata nani Ijumaa ijayo.
Yes, hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV.